Nitakuwa sahihi ama ni sahihi kusema kwamba pengine Khalid Aucho ndio kiungo bora zaidi wa chini wa muda wote kwenye klabu ya Young Africans kati ya wale ambao wamewahi kupita kwa hiki ambacho anakifanya, ama kwako unaionaje? Yani nikiweka tu moja kwa moja kwamba je, Khalid Aucho ndio kiungo bora zaidi wa chini kwenye klabu ya Young Africans tangu kuumbwa kwake?
Yeah, ni sahihi ukisema hivyo kwa sababu watu tunasema asilimia takribani 50 ya watu ambao wamefuatilia Yanga kwa miaka hii 10 ya hivi karibuni wanakumbuka viungo waliopita pale Yanga, wakina Nizar, wakina Athmani Idi Chuji,
Godfrey Boni.
wakina Godfrey Boni, waliwashuhudia hizo qualities zao kwa kipindi kifupi kusema ukweli.
Okay.
Hapo tunaweza tukamtoa Athmani Idi Chuji ambaye kidogo longevity yake ilionekana, lakini quality ya Aucho na kwa kipindi ambacho ameitumikia Yanga na kwa mafanikio makubwa ambayo Yanga imeyapata kwa mfululizo mkubwa, yani hamna mtu ambaye atakushangaa kusema kwamba Khalid Aucho ni top top defensive midfield ambaye amewahi kuonekana katika tena. Sasa hakupi quality moja defensive midfield, pia anakupa na quality ya holding midfield jinsi anavyotakiwa kuwa. Yani anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, alafu kwa ubora mkubwa sana, na ndio maana imekuja kuwa ni changamoto kwake kipindi hiki anapoonekana kuumia umia sana, kwa sababu nguvu ambayo ameitumia kuyatimiza hayo majukumu anayopewa ndani ya kikosi cha Yanga, tena mengine anatimiza bila hata kuelekezwa, yani anajiongeza yeye mwenyewe ndani ya timu, na hiyo ndio ambayo inamtambulisha mchezaji ambaye ni mwenye level ya kimataifa zaidi, mchezaji ambaye anaweza kufanya vitu vingine extra bila hata kupewa maelekezo na benchi la ufundi. Kwa hiyo moja kwa moja Khalid Aucho anastahili kuitwa ni mmoja, yani tunasema ni kiungo wa chini mwenye ubora wa hali ya juu kati ya wote ambao wamewahi kupita Dar es Salaam Young Africans katika miaka hivi karibuni. Nazungumzia kwa kizazi ambacho kimeishuhudia Yanga hii ya miaka hivi ya miaka sema 10 ya hivi karibuni.
Okay.
Yanga ambayo ilikuwa inajaribu angalau kufululiza kuchukua makombe, ikawa inaishia kuchukua makombe mawili ama moja, inapokezana na wengine, lakini hadi kufikia level sasa ya kuweza kufululiza mafanikio kila baada ya mwaka ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyesimama pale katikati ambaye akisaidiana na wenzake wenye ubora tofauti tofauti pembeni na kufanya kazi ambayo imetukuka kabisa.
Sawa.